Tumsifu Yesu Kristo. Leo ikiwa ni siku ya Ijumaa tarehe 7 ya mwezi Oktoba, somo la Injili linatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ile ya kwanza aya ya 26 hadi ya 38. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Neno la Bwana. Leo ikiwa ni Oktoba tarehe 7, siku ya Ijumaa, ujumbe wa neno la Mungu tuliosikia unatualika kutafakari pamoja wito wa Mungu kwa binadamu. Mama Kanisa leo anapofanya pia kumbukumbu ya Bikira Maria Mtakatifu wa Rozari, anatukumbusha wajibu wetu wa kuitikia sauti yake ambayo inatutaka kufanya jambo fulani kama utume wetu wa maisha aliyotuitia. Katika somo la Injili tulilolisikia, mwinjili Luka anaileta picha ya upashwaji habari Bikira Maria na namna ambavyo Mungu alimuandaa tangu awali kwa wito huo mkubwa kabisa wa kumleta mkombozi ulimwenguni. Tunaona jinsi mazungumzo ya malaika Gabrieli na binti Mariamu yalivyokuwa yamesheheni utajiri wa mafunuo makubwa katika ukombozi wa dunia hii. Licha ya utajiri wa mafunuo hayo na wito huo, bado Mwenyezi Mungu haingilii uhuru wa Mariamu katika kulipokea au kulikataa hilo. Anaheshimu maamuzi yake. Mungu wetu anapotuita kumtumikia katika jambo fulani au anapotutaka kufanya mambo fulani, daima hutupa viashiria na kutuwekea hamasa ya kutenda kulingana na mapenzi yake, japokuwa bado hatuingilii katika kuamua kwetu, na huyo kwa hakika ndiye Mungu wetu. Tunapaswa kuwa na unyenyekevu wa hali ya juu na hekima ya pekee katika kutambua nini Mungu anachotutaka tukifanye katika maisha yetu. Hata kama wito anaotuitia wa maisha utaonekana kuwa ni mgumu sana, hatupaswi kuwa na hofu, kwa sababu yeye aliyeanzisha hayo katika mioyo yetu ni yeye mwenyewe atakaye tutegemeza. Jibu letu daima liwe lile lile la Bikira Maria: tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Jibu hilo katika wito wa Mariamu limeleta mapinduzi makubwa katika ukombozi wa dunia na kuwapatanisha wengi na Mungu. Jibu hilo la Mariamu limekuwa sababu ya nuru kuu kuingia ulimwenguni. Na ni jibu hilo hilo la Mariamu limekuwa sababu ya kukombolewa kwetu toka utumwa wa dhambi na mauti. Hivyo basi, kila mmoja wetu anapaswa kutambua ya kuwa ameitwa kuwa mtakatifu, ameitwa kushiriki ufalme wa Mungu, na zaidi sana ameitwa kwa ajili ya mambo ya kimungu kwa wokovu wa wengine na wake binafsi.
Kwa mantiki hii, tunaalikwa kuwa watu wa kutafakari wito na mipango ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, ili tuweze kuwa na busara katika kuyachukua majukumu hayo na kuwa sehemu ya sababu ya wokovu wa jamaa na ndugu zetu. Tukiwa na hilo mioyoni mwetu, leo katika kumbukumbu ya Bikira Maria Mtakatifu wa Rozari, tunaalikwa pia kuendelea kuuenzi msaada wa mama yetu Bikira Maria upatikanao kwa ibada maalumu kwa Mungu kupitia maombezi yake na kwa namna ya kipekee kwa kusali Rozari Takatifu, ili tuweze kung'amua wito ambao Mwenyezi Mungu ametujalia katika ulimwengu huu na kuweza kuwa na ujasiri wa kuupokea katika unyenyekevu wote kwa mustakabali mpana wa imani yetu. Mama Bikira Maria atuombee daima. Tumsifu Yesu Kristo. Niliyewaletea tafakari hii ni Frater Daniel Richard Ntakwizire, frateli wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.